Hello my lovely people, thank you and welcome to my YouTube channel. Thank you so much for your support. I don't take it for granted. Thank you so much and may God bless you. Okay, video ya leo ni about our baby. We. Baby ana win it, my dears. Baby anaenda far, far, far. So guys, leo ilikuwa Girlfriend's Day na tumeweza kuona mafans wengi sana wameweza kumcelebrate, wamemletea maua, yani they were happy for her. Yani wamependezwa na yeye ile mbaya mbovu. We, wamekuja wamemcelebrate mpaka Oga Obinna amekuja akamsurprise akampea maua as a gift. Yani it was a fun day. Yani imekuwa day poa sana kwa baby. Juu hata hakuwa ana expect Oga Obinna, ameshtukia tu boom, amemletea surprise ya maua. Eh, we, huyu msichana si anapendwa. Wenye mnashindianga, oh, Oga Obinna hapendi baby, Oga Obinna walipart ways, Oga Obinna sijui nini. Kujeni mjionee hii. Hii ndio kali, kali zaidi. Mafans wanapenda baby. Wacha niwaambie, wamemcelebrate, at least wengi wamemletea maua, wakafurahi pamoja. Na nikaona hiyo ni kitu poa, at least baby ana feel like hayuko peke yake, ako na watu wanamfuata nyuma. Eh? Yani hawataki mchezo. Kwanza ukitaka kujua baby anapendwa, enda kwa ma comment section. Ukifika kule, yani yule mtu tu anajaribu kuslidisha tu mdomo hivi kidogo, we, anarudishiwa na watu kama 20. Watu wanamreply hapo na si reply eti mzuri. Yani mpaka huyo mtu ana regret kucomment hapo. So this kind of love ndio love mzuri, si zile fake, watu wana fake fake, alafu later on unapata watu wanakugeukia tu. Unapata watu nyuma ya tent venye wanakuchukia hata wanakuplania nini deals mbaya mbaya. Hii nayo ya mafans wa baby nayo ni legit, wacha nikwambie. Hey, kwanza ile time wanarudi kuchapa nini show na Oga Obinna, haki kitalipuka. We, unajua sasa hao ni mafans wamejiseparate kidogo. Wacha ile siku tutashtukia tu wanapiga show pamoja. Hey, hey, itakuwa fire. Itakuwa fire. Yani baby ana win each day. Yani tunaamka hivi tunapata vitu mpya mpya. Sijui kama mmepata hii ya Queen of Africa. I don't know. Mi sijui mnasubiri nini. Ebu baby atume hiyo link haraka tuende tumvotie. Hey! Hamjaona hii? Hamjaona hii ya Queen of Africa? Oi, nyi mmepitwa sana. Hebu tunataka nani, baby anatuchelewesha. Kuna hii yenye anataka kuwa the best Queen of Africa. Na watu lazima watavote. So hiyo link haijatoka bado. Nimeona link haijatoka. But people are very ready. Wanasema nyinyi mnasubiri nini? Si mlete hii link tuvotie baby at least tuone akipaa. Huyu msichana anaenda far. Hey! Huyu msichana anaenda far. Yani ukienda hiyo comment section yote iko full of "Bring link, bring link, we are ready, we are waiting for this, we are waiting for this." Yani mafans wanamuwish all the best. Hebu watuharakishie hiyo link haraka haraka hata sisi tuingie pale. Eh? Tunataka huyu msichana win big. Hakuna siku atawahi backslide hata siku moja. Sisi tunamuwish tu apae apae. Yani tunataka kumwona kule juu. Kama baby hajawahi fail, hakuna siku ingine mtawahi mpata chini. Ataendelea tu kuwin each day. Na hiyo ndio prayer yetu kabisa. Hatutaki kumwona akiwa na huzuni wowote. Management yake pia inafanya vizuri sana. Haimpi hiyo space ya kuona negativity. Yeye ana keep on focusing. Yeah, anatia bidii ni kiupande wake hajafail mafans kabisa. So tunasubiri hiyo link tuone venye kutaenda, lakini hii nayo ni sure bet. Of course atachukua hiyo kikombe, na akichukua, hey, sijui watu watalala wapi, sijui watu wanalala wapi. Yani mafans wa baby ni legit to an extent, wanamuwishia hata akuwe nini, akuwe women rep Nairobi. Hey, yani hawataki Esther Passaris kabisa. Hmm? Wamesema hiyo kiti ni ya baby.
Eti hata hiyo 2027 ifike haraka wamkalishe kwa hiyo kiti. But mi sioni kama ni poa aingie kwa mambo na politics, though mafans na wao wakitaka kitu, yani wametaka, they can do anything mpaka huyo mtu aingie to that position. Mi nimeona wanamkazakaza pia hiyo ya women rep. Wacha tuone, itajipa tu. Itajipa tu juu sasa tutasema nini kama majority wanataka hivyo. Tutajua tu ikikaribia, tutaona dalili venye itakuwa. But wakiamua wanaamua. Si mliona Toto yule wa nini? Wa huko kwa Wakale. Si mliona hata yeye aliingishwa tu kwa siasa dakika na mafans? Hata hakutumia force. Yani aliingia rahisi sana. So mi naona Dem wa Facebook venye mafans wako very serious about it. Mi naona ataweza ingishwa kwa hiyo kiti apende asipende. Anyway, tutajua tu tukisonga songa, tutajua venye kutaenda. Kama hata yeye kama atakuwa ready, who are we to refuse ama to nini, to oppose? Si itabidi tuende na rende. He, itabidi tuende na rieng. So we are waiting for everything, we are waiting for link. Management ya Dem wa Facebook ifanye haraka haraka, watuletee hiyo link, watu waanze kuvote juu nimeona wako eagerly waiting for that link. Hey, we aki Baby si huyu msichana si hey. Yani I never expected this from Baby. Hata kama tulimuona ya alikuwa potential, tuliona ataweza shine ya, but we imezidi. Unajua ameprove enemies wrong. Yani hata hakuna mtu amebelieve venye Baby ana grow. Yani unaamka hivi unapata deal mpya. Tunaamka hivi unapata kitu ingine mpya. Hey, we kama kujituma was a person, Baby is one of them. We, msichana anajituma alafu hachoki. Leo unampata ako kwa viatu, kesho unampata ako kwa Safaricom, kesho kutwa unampata sijui ako wapi. Yani ako all over na ana manage, imagine. She is very flexible. She can manage moving up and down wherever. Yani ako too flexible. She can manage anything. Lakini pia schedule yake naona ni kama iko tu sawa. Schedule yake iko fixed vizuri tu. Yani haina issues. Unampata tu like every day ako very busy. Hana time ya watu, hana time na watu kabisa. Hata hamuonangi akireact to videos, eti unapata mtu amemtusi ama amemwambia kitu, huwezi mpata akirespond. Yeye anakuanga busy na mambo yake. Hana time ya kuwaste eti aanze kusoma comments ama aanze kurudishiana na mtu, aanze kusikiza eti venye alikuwa anaongelelewa. Kwanza hiyo ndio mnampea psych sasa ya kutia bidii kabisa, ndio awa prove wrong. Unajua mtu akishajielewa, akishajirealize na akijua venye streets ziko juu amecheza kwa street ameona, yeye ana mind business yake. Sisi tukiropokwa huku, yeye ako busy making money and that's life. That's it. Juu sasa akiketi chini aanze kubishana na watu, atasonga kweli? Hatasonga. Alafu ata lose some trust kwa legit fans. So ile wakati anatulia na ananyamaza hachangii kwa mitandao kuongeaongea mingi, ana makingi fans very proud na anafanya nini fans pia wamtrust more na waendelee kumpenda zaidi. Unaonanga venye mafans wa Baby ni legit, ni watu wanajielewa. Mi niliamini ni watu legit. Hii time tu ameadvertise viatu zake on the spot kwa hiyo live, mafans walinunua viatu kama zote, mpaka akasema, "He, hebu malizeni basi, kesho niendee stock ingine." Hao ndio legit fans. Mtu unaleta product already zishachukuliwa like all of them. He, hao ni watu wanakusupport kwa kweli, si watu wanafiki. So Baby, tunakupenda sana. May God keep on fighting for you. Endelea tu kufanya venye unafanya best. Yeah. Hapa uko na support, uko na support kubwa sana hapa nyuma yako. Usiwe na wasiwasi, we usikuwe na time ya kuwaste kubishana na watu. Mwenye anasikia kukutusi ama kuongea nini ni shauri yake. Akikutusi na wewe unamuonyesha Through actions, what you can do best. That's it. Mtu akikubully, show that person how you can do it best. Si through eti kurespond ama nini. Una work hard na Mungu anajibu maombi. Wanaamka hivi wanashtukia deal ingine una sign ya mashamba, ya real estate, kila kitu. Fanya kazi popote unapata chance ya kunini kupartner, go partner na kila kitu isonge mbele kabisa. Thank you so much for your support. I'm really grateful for the support. I don't take it for granted. May God bless all of you. For the new subscribers, thank you so much. For the returning subscribers, I'm grateful. Thank you so much. May God bless all of you. Thank you so much. Hit that notification bell for more content to come. Thank you so much and bye bye for now. Take care. Mwah.